Assalamu alaikum mtazamaji wetu wa FGA TV, nikukaribishe kwenye kipindi chako bomba, kipindi namba 1 Tanzania, kipindi cha Sport Recap, kipindi ambacho kinakuangazia mambo yote ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo hii tutaangalia ligi ya NBC. Tunajua Simba dhidi ya Singida, mchezo unaenda kufanyika huko Airtel Stadium kwenye uwanja wa Singida Black Star. Lakini jijini Dodoma wanalambalamba Azam FC watakuwa na kibarua mbele ya Dodoma Jiji, lakini bila kuwasahau TRA United wao watakuwepo wakimenyana na Namungo. Lakini kimataifa tunajua usiku wa UEFA kuna kitu kikubwa ambacho Bayern katoa onyo. Unajua ni kipi hicho? Tuwe wote mwanzo hadi mwisho, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu pembeni yangu ambaye mnawajua, Ahmad Ali pamoja na Neema Kayugwa. Mimi sina mengi, lakini FGA TV ina mengi. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Ebana, siku zote wanasema Waswahili, acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Huu usemi una maana gani? Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli kwa sababu unakuta umelea kitu fulani kwa muda mrefu, huoni madhara yake.
Okay.
So acha mvua inyeshe uone panapovuja, maana yake ni kwamba acha matatizo yatokee uone sehemu gani ulikosea.
Okay. Okay. Ahmadi, kwa upande wako umekaaje usemi acha mvua inyeshe tuone panapovuja?
Kwa sababu siku zote yani hiyo usemi ulitoka miaka kadhaa nyuma huko, hususan
Okay.
Yeah.
katika barani Afrika.
Okay.
Ya huo usemi ulikuwa unamaanisha kwamba siku zote watu waga wanapokuwa wanapojenga kwanza zile nyumba zao huwa tunajenga muda wa jua likiwa linawaka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unatumika kitu kimoja kinachoitwa nyasi.
Okay, kwa hiyo okay.
Kwa hiyo that time ukiwa unajenga huwezi ukajua sasa hapa hii nimejenga sahihi au kwa hiyo sasa mvua itakaponyesha ndio utajua kumbe kuna nyasi upande mmoja hujakaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo.
Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, na mimi nasisitiza pale pale, acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia michezo ya NBC Premier League. Leo tunajua Simba wana kibarua dhidi ya Singida Black Stars. Tuanzie hapo Kayuga, ni mchezo wa aina gani?
Binafsi yangu mi naona utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunafahamu ukubwa wa Singida kwa msimu uliopita, kwa sababu msimu huu Singida hawako katika ule wakati mzuri, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita Singida mpaka sasa hivi walikuwa kwenye top 4, lakini ukiangalia sasa hivi hawapo kwenye top 4. Kwa hiyo tunaona japokuwa hawapo vizuri kwa msimu huu, lakini Singida ni moja ya timu ambayo mimi naamini kwa siku ya leo itaenda kuipa game ngumu Simba. Lakini kwa upande wa Simba tunafahamu sajili mpya ambazo wamezifanya dirisha dogo la usajili zimewalipa. Kwa hiyo natamani nione mwendelezo wa wale wachezaji ukiwa ni mkubwa zaidi na wakifanya makubwa. Tukianza kuwaongelea wakina Anset Oula, tunaongelea wakina Libasse, tunaongelea watu wengi ambao wamesajiliwa ndani ya Simba wanaonesha ubora, lakini pia hivyo hivyo wanaenda kukutana na Singida ambao imetoa wachezaji wake wazuri, wameenda vilabu mbalimbali. Binafsi yangu mchezo wa Singida pamoja na Simba, japokuwa Singida atakuwa na advantage ya kuwa nyumbani, lakini mchezo bado utasalia kuwa ni mgumu.
Ahmad Ali, kwa upande wako tumeona Singida mechi iliyopita ya ligi dhidi ya Yanga.
Yeah.
Wapo ambao waliongea kwamba Singida wanacheza chini ya kiwango, kuna wachezaji ambao hawapo. Dhidi ya Simba tunajua Aucho ashaomba msamaha na amekubaliwa. Amasi Obasogie tayari na ameshasamehewa, kwamba wanasema zile zilikuwa ni tuhuma tu, kwa hiyo hakuna vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Je, kurejea kwa hawa wachezaji Ahmad Ali, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Simba?
Ya kwanza kabisa ni mchezo ambao utahitaji uvumilivu kwa klabu ya Simba na kufuta zile nadharia ambazo zilishapita mechi kadhaa nyuma.
Yeah.
Ukija kuangalia mechi zao za nyuma, Simba alikuwa na struggle sana kupata matokeo mbele ya Singida Black Star. Ya kona kuja kuangalia mechi wanaokutana tena sasa hivi, hii hapa ni mechi ambayo kama tunasema kwamba kwanza kabisa Simba anataka kuonyesha ukubwa wake yeye kama mkubwa katika ligi ya Tanzania. Licha na Singida Black Star bado anataka kujiimarisha zaidi, kujitoa kule nafasi waliopo, kujivuta nafasi za karibuni. Kama unavyoona sasa hivi yuko mbali sana katika msimamo wa ligi. Kwa unakuja kuona na licha vikosi vyote ni bora kwa sababu wote wanashiriki NBC Premier League, lakini kuja kuangalia katika madaraja, baadhi ya wachezaji kutoka Singida Black Star ni wachezaji wenye viwango vikubwa. Ukija kuzungumzia kina Khalid Aucho ambao juzi hata Singida wenyewe walitoa barua kuwasamehe wachezaji wao wote waliopewa adhabu, kama baadhi ambao wao kama waliwapa adhabu na wengine walikuwa na tuma mbalimbali, wote baadhi yao wamepewa msamaha na wanarejea katika kikosi cha Singida Black Star.
Yeah, sure. Sure. Yeah. Yeah.
Ndio maana unakuja kuona sometime hadi Afisa habari wa klabu ya Simba anakuja kuona kama hizi ni janja janja.
Hapo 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 hapo.
Alizungumzia kwamba kwa nini alipokuwa anacheza na mtani wao hawajaachiwa, ila wameona ni mechi inakaribia na Simba ndio wameamua kuwapa, yani kuachia huru ili mechi iwe very tough.
Yeah.
Kwa unakuja kuona yote kwa yote ni timu wenyewe ndio wanaamua muda gani kuwasamea wachezaji wao na muda gani tusiwasamee wachezaji wao.
Sure. Okay.
Kwa mimi sitarajii kama ni kuona ni chachu katika mechi hiyo.
Okay.
Kikubwa wao kama wao Simba wanajiamini, wamefanya usajili, wana kikosi bora, na Singida nao wale ni wachezaji wao, kwa wawepo wasiwepo, kikubwa ni mtu au timu kupata matokeo mazuri.
Okay.
Kwa kwangu mimi kama mimi naona batu itakuwa ni kubwa zaidi, hususan katika eneo la kati la viungo. Ukija kuzungumza Khalid Aucho ni kiungo mzoefu na kiungo ambaye anaweza kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi. Tukija kuzungumza katika klabu ya Simba, wana viungo bora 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 zaidi hususan walioingia katika dirisha dogo. Kwa kwangu hadi sasa hivi katika makaratasi Simba nampa 60%, nani Singida Black Star nampa 40% katika matokeo ya mchezo wa leo.
Okay. Okay. Kayugwa, kwa upande wako unawapa asilimia ngapi Singida na Simba?
Tukienda kwenye takwimu, Singida hakuwa na matokeo mazuri kwa mbele ya Simba.
Sure.
Game ambayo mimi binafsi niliona Singida alitoa performance ni ile game ambayo ilikuwa ni FA ambayo alimfunga goli 3 nadhani.
Yeah. Yeah, sahihi, sahihi.
Ndani ya hizo goli 3 alifunga Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Lakini sasa hivi uko upande wa pili. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwenye asilimia Simba bado nitampa ukubwa wake. Sio kwamba tumuandareti kwamba Simba bado, lakini binafsi yangu Simba nampa 70%, hizi zilizobaki ni za Singida Black Stars.
Okay. Okay. Ahmad Ali, umesema, mimi mwenyewe nilikusikia kwamba Singida ukiangalia viongozi wake, wachezaji wake, unaweza ukadhani wako serious sana na ubingwa, lakini Singida hawako serious na ubingwa. Singida wapo serious na kuizuia Simba, lakini dakika 90 ndio zitakazoamua, kwa sababu tunajua Singida wamemtoa Chama kwenda Simba, Singida hao hao wamemtoa Jonathan Sowah kwenda Simba, Singida hao hao wamewapa Kibabage. Kwa hiyo hili tunaacha dakika 90. Kwa haraka haraka, mechi Dodoma dhidi ya Azam ni mchezo wa aina gani? Kwa maana hapa tunajua Dodoma Jiji mchezo uliopita dhidi ya Simba walionyesha mchezo mzuri na kumzuia Simba. Je, wanaweza kufanya hivyo mbele ya Azam?
Kwa ufupi binafsi yangu sioni Dodoma Jiji ikienda kucompete au kwa sababu wa aina unajua moja ya vilabu ambavyo vimebarikiwa kuwa na viungo wazuri na wengi ni klabu ya Azam FC.
Kwa nini Kayugwa? Kwa nini? Naam. Naam.
Na ukiangalia katika eneo hilo kwa sasa hivi Tanzania mimi naiona Azam ndio ina kiungo bora zaidi, umeona, lakini pia ina wachezaji wazuri.
Okay.
Japokuwa sijui kwa Faisal itakuwaje kama atacheza kwa sababu ya ile kadi nyekundu, basi kama hatakuwepo, lakini angalia watu ambao watakuwa ndani yao, umeona.
Ana kadi. Yeah. Okay, okay.
Lakini tunakuja kwa wachezaji ambao wako Azam. Walisema wamesajili Babu, sijui nini wamemsajili, I mean ni Himid Mao wamemsajili, lakini ona kile kitu ambacho Himid Mao anaki-approach akiwa uwanjani.
Himid Mao. Yeah. Anakitoa uwanjani sahihi.
Kubwa zaidi ni kocha.
Sure.
Unajua Ibenge ni moja ya makocha ambao wamekuja kuleta mwamko ndani ya Azam FC.
Ni sahihi.
So natumaini Azam watakuwa ni kama tu, mimi naipa Azam ni timu ya kwanza uwanjani, Dodoma Jiji japokuwa kuna namna akicheza na wakubwa anatoa performance nzuri, lakini sioni akienda kupata matokeo moja kwa moja.
Okay, okay. Okay. Okay, na yakuwa mkubwa. Kuna comment moja nilimwona Abdi Banda aliulizwa, mbona mmekaza kumbe mnaweza? Abdi Banda akawajibu kwamba sisi furaha yetu ni kuwakera tu nyie. Ahmad Ali, tumeona Azam michezo miwili hawajapata ushindi, wamedraw dhidi ya Pamba Jiji, tumeona dhidi ya Prison.
Naam. Yeah.
Je, leo hii Azamu wafanye nini ili waweze kuibuka na ushindi ndani ya dimba la Jamhuri Stadium?
Kikubwa kabisa unajua katika mpira nasemaga kila siku mpira ni science. Ya mpira unaga chenga chenga nyingi.
Sure.
Yaani kitu kama ni bora ni bora.
Sahihi.
Ya uwezo ukasajili mchezaji wa gharama kiasi fulani afa akaja kuleta itokee tu janja janja za mawakala.
Yes.
Lakini kitu kikubwa ndio kana yani mechi ya Dodoma Jiji na Azam.
Azam.
Azam watakiwa waingie katika hali yao ya ukubwa, waoneshe ukubwa wao uwanjani.
Sure.
Na Dodoma Jiji sio timu ya kubeza.
Sure.
Ukija kuangalia sasa hivi katika top 6 I think yuko hapo.
Yeah.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo ni timu ambayo pia imejipambanua, imejua nini la kufanya katika ligi kuu ya NBC. Kama Dodoma Jiji, ila kwa mfumo alioingia nao Azam mechi iliyopita, na Dodoma Jiji kama leo ataingia bwana, mimi nahitaji sare, anaipata.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu mchezo wa Dodoma Jiji akihitaji sare ndio ule ule 4, anaanza na 3-5-1.
Sure.
Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezo very tight.
Yeah.
Unakuwa unakuja kuangalia kama ataingia na mfumo huo, it means atamwachia Yanga nani Azam
Azam.
Azam.
acheze mpira katika backline yake huku nyuma, lakini akishafika mbele tu wao kazi yao ni kupiga long ball au kutumia flank za pembeni, na kuja kuangalia baadhi ya kiungo wao wa Azam kama hatoamka vizuri James Akamiko, yani Azam inaona kabisa hapa inalegea, kuna namna japokuwa kuna Sadio Kanouté, lakini ubora wa James Akamiko na Sadio Kanouté ni wote bora, lakini kuna vitu viwili wanatofautiana.
Yeah. Wanazidiana. Yeah.
Kuna mmoja ni mwepesi katika kupandisha mashambulizi na kufanya pressing ya hali ya juu, lakini kuna mmoja Ni bora zaidi kwenye kuzuia.
Yeah.
Kwa hapo ni watu wawili tofauti.
Sure.
Kwa hiyo kikubwa kabisa waombe James Akamiko amke vizuri kama anahitaji matokeo.
Himid Mao.
Midmao awe vizuri. Pia hatuwezi kumzungumzia Faisal kwa sababu tayari
Kadi.
ana kadi nyekundu ambayo atakosa baadhi ya michezo kama miwili mitatu. Kuna kuja kuangalia ni mechi ambayo iko very tough, lakini kwenye makaratasi direct kuja kumpa Azam asilimia kubwa za ushindi mbele ya Dodoma Jiji.
Sahihi. Okay. Okay. Tunampa Azam ushindi mbele ya Dodoma Jiji, lakini haishi hadi ishe, maana dakika 90 ndo maamuzi tutajua. Kwa haraka haraka tukiangalia mechi ya mchana ambao wanacheza TRA dhidi ya Namungo, ni mchezo wa aina gani Kayugo?
Mi moja kwa moja bila kupepesa macho nampa Namungo. Of course Namungo ni moja ya timu ambayo naipenda na kutokana na kocha ya namkubali sana Juma Mgunda.
Kwa sababu ya Pep Guardiola mnene au? Juma Mgunda. Okay.
Ukiangalia rejelea mchezo ambao kacheza na Yanga bila refa, ile game Yanga alikuwa anapoteza.
Sure. Kayugo, unatafuta ugomvi, tuachane hapo. Ahmad Ali, huyu
Hapana.
Yeah.
kasema bila refa mchezo uliopita.
Amadi aseme ukweli kwa sababu angalia hata lile goli walilopata, ile penalti walilopata, angalia game ambayo Mgunda kaitoa, Amadi yeye mwenyewe shahidi atasema.
Okay. Mtazamaji wetu wa FGA TV ni Kayugwa ndo anasema bila refa sijui kitu kingetokea. Ahmadi, kwa kumalizia, TRA wamekuwa wameingiza maingizo mapya ya dirisha dogo. Wana Dennis Nkane, Mzamiru Yassin. Unaiona ni timu ya aina gani mbele ya Namungo ambayo ya Pep Guardiola mnene?
Ya, kikubwa kabisa maingizo mapya ya wameingiza, lakini bado mimi naona hajasaidia kwa kiwango kile walichokihitaji wao, kwa sababu wameingiza wachezaji wenye majina makubwa, lakini uwezo wao ni wa kawaida sana. Walishatumikia vilabu mbalimbali. Kuja kuzungumzia Mzamiru tayari, yani ubora wake, yani yeye ameenda tu pale kama kucheza, hana tena anachokitafuta katika ligi au katika mashindano ya mpira wa miguu.
Kijiji ya kikosi wazee lakini.
Ya, ni kweli, lakini timu kama ile pale inahitaji kutafuta vijana ambao wana kitu cha kukitafuta katika mafanikio.
Sure.
Kwa hiyo mnazungumzia kama Mzamiru Yassin hana zaidi yeye ya kutafuta tu ugali wake au kutafuta mshahara ambao utazidi kuilisha familia yake, ila sio kuhitaji kitu cha ziada kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna kuja kuangalia ni maingizo mapya, yes of course, lakini bado hajasaidia ile hatua ambayo walikuwa wanahitaji TRA. Kikubwa ni kusoma mchezo, waangalie Namungo, for sure Namungo ni very opponent katika TRA.
Okay. Sure.
Kwa hiyo huwezi ukazungumzia TRA na Namungo. Namungo ni kidogo wako katika daraja la juu na TRA wako daraja la chini. Kwa hiyo cha msingi zaidi kocha TRA ni kuangalia mfumo walioingia nao Namungo katika mechi kadhaa nyuma, ili wajue wao wanapitia mbinu gani ili kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini katika hali ya kawaida, katika hata kwenye kubeti direct mtu atamfuata Namungo kumpa ushindi kwa sababu ya very tough alizoonyesha before ya kukutana nao.
Kwenye makaratasi direct kasema Ahmad Ali, watu watamfuata Namungo, lakini mpira una maamuzi ya kikatili sana, tusubiri hadi dakika 90. Lakini kuna story, lakini hii tunaiacha ya Tanzania Prison kujitangazia uwanja wakati bodi ya ligi bado haijapitisha. Kimataifa, kitaifa nadhani tushamaliza. Hapa tunaenda habari za kimataifa na kubwa zaidi ni usiku wa UEFA. Kayugwa, Bayern ni kama katoa onyo, goli 6 Atalanta ambayo tulikuwa tunajua ni moja ya vilabu ambavyo vinaleta ushindani barani Ulaya, lakini tumeona Bayern kashinda goli 6, Atletico kashinda goli 5, Newcastle United dhidi ya Barcelona 1-1. Tunaweza kusema moya moya.